Kwa hiyo ardhi itakuja kutoa taarifa kwa sababu itaagizwa ifanye hivyo, na ina ilmu, inajua ardhi kilichotokana na yeye yenyewe ardhi. Wa udhina laha, na itaruhusiwa hii ardhi antantika, iongee, bikulli ma hadatha wa jara alaiha, itatakiwa ardhi iongee kila lililotuka na kutendeka juu yake. Fahiya tashku lasi, kwa hiyo ardhi itamshtaki mbele ya Allah mtu aliyefanya maasia, itamshtaki mtu asi, watashhadu alaihi, na itamkalia ushahidi. Kwanza itamshtaki, halafu itamkalia ushahidi kwenye mahakama ya Allah. Watashkuru lmutia, na ardhi itamshukuru mtu aliyekuwa kwenye taa, aliyefata utaratibu. Watuthni alaihi, na itamsifia huyu, mashallah, alikuwa kanyoka, kafanya hivi kafanya hivi, akisimama usiku, akifunga, alikuwa mkarimu, alikuwa hivi. Ardhi inakushuhudia na itakusifia mbele ya Allah. Kwa hiyo ukiwa mkorofi itakuja kuweka wazi ukorofi wote. Ukiwa mtu uliyekuwa mashallah mwema, ardhi itakuja kukusifia na itakutolea ushahidi wa sifa ambazo imekutolea. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na yote haya yatajiri kwa sababu Allah ana uwezo juu ya kila kitu. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu ashtatan, watu watapangwa kwenye vikundi vinavyofanana tabia zao. Kwenye Suratul Lail inasema inna sa'yakum la shatta, matendo yenu yako tofauti tofauti. Walio wazuri wanatofautiana na waliokuwa wabaya wanatofautiana. Sasa siku ya kuja kutolewa hukumu, yasduru nasu ashtatan, watu vile vile watapangwa kwenye makundi tofauti tofauti. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atatoa agizo watu wagawanywe kwa mujibu wa tabia zao. Kwa mfano atasema wale waja wangu waliokuwa hebu wafungaji wawekeni pamoja. Wamefanya amali nyingi za kheri, lakini wameondoka na title kwamba wao ni saimun, ni watu hobi yao ni kufunga. Kwa hiyo wanawekwa pamoja. Nikusanyeni pamoja wale waliokuwa na sifa ya kisimamo, alqaimuna billaili, usiku wanasimama sana, wanawekwa pamoja. Niwekeeni wale watu waliokuwa wakarimu, wakitoa sana, ni watu ambao kuishi kwao ilikuwa ni manufaa kwa wengine, wanawekwa pamoja. Na wabaya hivyo hivyo, wale wauaji wote hebu wawekeni pamoja. Wale waliokuwa na amali ya Lut, kaumu Lut, wawekeni pamoja. Waliokuwa ni wezi wawekeni pamoja. Yani walikuwa na mengi wanafanya, lakini lile jina walilobeba ndio linawakusanya pamoja. Kundi hili ni wezi, hawa hapa majambazi, hawa ni watawala madhalimu, hawa ni nani, wanawekwa pamoja. Kwa nini? Liurau a'malahum, kesi yao inafanana. Hata mahakamani si tunakaa magerezani, alafu tunakuwa na kesi ya mjumuiko, watu 20 wanashtakiwa kwa shtaka moja, wamekula njama. Njama sijui chakula gani hicho. Hawa wamekula njama, mna kesi yenu na mnaenda mahakamani, mashahidi wanaitwa, na wakati mwingine mnatiwa hatiani, mnapewa adhabu. Kwa hiyo na Allah naye atawapanga watu siku hiyo makundi makundi mengi ambayo kesi zao zinafanana. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu, watapangwa watu ashtatan, vikundi vikundi vyenye sifa zinazofanana. Fi dhalika alyaumi, kwenye siku hiyo, yarji'u alkhalaiqa min mawqifi alhisabi, watarejea viumbe wa Allah baada ya kifo chao wakae kwenye uwanja wa hisabu. Wayansarifuna, wataondoka kwenye uwanja wa hisabu wakiwa wamesarifiwa, mutafarriqina, wamegawanywa gawanywa, farqan farqan, kikundi kimoja baada ya chengine, kwa mujibu wa sifa zao walizoondokea nazo duniani. Faakhidhun dhatul yamini ila aljanna, waliofanya vizuri wanachukuliwa mkono wa kulia wanaenda zao peponi. Wa akhidhun dhatu shimali ila nar, Na wengine wanachukuliwa mkono wa kushoto wanapelekwa motoni. Waliofanya vizuri wanaenda janna na waliofanya vibaya wanaenda kwenye jahannam. Wanawekwa kwenye vikundi vikundi vyenye sifa zinazofanana, liurau, ili waonyeshwe kwa pamoja, in collection, amalahum, matokeo ya zile amali zao walizofanya. Kwa hiyo wanaofanya kitendo cha kaumu Luti leo wataunganishwa na wale waasisi wa hilo jambo, ndugu zao hao wa zamani, wanakaa pamoja. Hawa ni watu wenye amali fulani, mabasha, mabaradhuli, manani, wanawekwa pamoja. Mefahamiana mifano hii, ili matokeo ya amali yao wapewe pamoja. Liyanalu jazaa amalihim, ili wapate matokeo, hukumu ya amali yao walioifanya. Min khairin au sharrin, ikiwa mkusanyiko huo ni kikundi cha kheri, wanalipwa kheri yao pamoja, na ikiwa ni shari wanalipwa shari yao pamoja. Na usije ukasema wote kwa sababu jambo lao wanafanana wanalipwa kiasi kimoja. Hapana, hata hao mfano nilokupeni walokula njama wako watu 20, lakini hata wakati wa hukumu wanatofautiana kwenye hukumu. Huyu ushiriki wake kwenye hili alishawishiwa tu, alikuwa ni dereva, gari lake limetumika, lakini kwa sababu katumika atafungwa miaka 2. Unaona? Lakini mwingine anapata 80 kwa kesi hiyo hiyo. Kwa hiyo na hawa kazi yao inafanana, lakini uzito wa kazi yao itakuwa tofauti. Mmenifahamu? Wanakusanywa kwa hatua za awali kwa sababu kesi yao walioondokea nayo duniani inafanana. Baada ya ukaguzi, ushahidi kukamilika, tena maamuzi ya hakimu wa siku hiyo, kila mmoja atapewa adhabu anayostahiki. Kama ni shari, kama ni kheri, anapewa pepo ya daraja lake analostahiki. Hawaambii kwa sababu nyote mlisimama usiku basi mnakwenda zenu mahala pamoja. Hapana, wengine walisimama usiku wakasali kweli kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, wengine ni hobi tu na mazoea. Quality ya swala zao ilikuwa sio nzuri, wanalipwa kwa mujibu wa kiwango cha ufanisi wa kazi zao. Umefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo wazuri watatofautiana kwenye kiwango cha uzuri wa kazi zao, na wabaya watatofautiana kwenye kiwango cha ubaya wa kazi zao. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali zao. Yani liyanalu jazaa amalihim, ili walipwe, wapate malipo au matokeo ya amali zao, min khairin au sharrin, katika waliofanya kheri walipwe kheri yao, na waliofanya shari walipwe shari yao. Faman ya'mal mithqala dharratin, basi yoyote atakayefanya amali yenye uzito wa dharra. Faman ya'mal, yoyote atakayefanya leo hapa duniani, mithqala dharratin, mithqal ni kipimo cha uzito, umefahamiana, kama kilo, ratili au vinginevyo, wakia, gramu eh. Faman ya'mal, atakayefanya mithqala dharratin, amali yenye uzito wa dharra, khairan, kama amali hiyo ya dharra ni ya kheri, yarahu, haipotei hiyo, japokuwa ni dharra ataikuta. Yani faman yafal min alkhairi, atakayefanya katika kheri, zinata dharratin, uzito wa dharra. Zina siyo pambo, zinatun ni uzito, ndo kipimo kinaitwa wizani au mizani. Faman yamal, atakayefanya min alkhairi, katika kheri, zinata dharratin, uzito wa dharra. Na hii dharra minaturabi, ni kama chembe ya mchanga. Yaani ukikaa chini ukiweka mikono yako hivi mahala ambapo hapajatandikwa busati, ardhini kwenye udongo siku ya jua kali, halafu ukiondoa mkono wako pale chini, si utakuwa umegandaganda punje kubwa kubwa zenye uzito zinaondoka, zinadondoka, ndogo ndogo ndo zitabaki zimeganda. Kwa hiyo zile zinazoweza kuganda ndo zinaitwa, kila moja inaitwa dharra.
Chembe ndogo kabisa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo anayefanya amali yake kama itapimwa inakuwa na uzito kama ule wa dharra. Kama ni kheri hiyo kwa Allah haitupwi, madam ni yako utaikuta tu. Allah hapotezi hata zile ndogo ndogo, anakutunzia. Yajiduhu fi sahifati yaumi alqiyama, yajiduhu fi sahifatihi yaum alqiyama. Kama ni uzito wa dharra amali yake mtu, wallahi ataikuta hiyo kwenye daftari lake siku ya Kiyama, na kwenye mizani wakati wa kupimiwa itaingizwa kwenye kapani kheri yake hiyo yenye uzito wa dharra, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayalqa jazaahu alaihi, na atapata malipo ya dhara yake hiyo. Dharra, punje ndogo, madam ni chako hakipotezwi, na kwenye mizani kitatiwa, uzito wake utakusaidia. Kwa hiyo ukifanya ndogo ndogo nyingi zina faida, zitakuja kukuvua siku moja. Usidharau katika kheri mambo madogo madogo, fanya kwa wingi. Qala Al-Kalbi, mwanawachuoni Al-Kalbi amesema, adharratu asgharu namli, dharra ni vile visisimizi vidugu vidugu. Hawa wadudu wanaoitwa namli wako aina nyingi, wengine wakubwa wakubwa hivi kama kwida, wote wanaitwa namli. Kuna wadudu kwetu Donge kule tunaoita kwida, weusi hivi, wanachimba chini ya miti hivi, wote ni namli wale. Lakini kuna wengine ni sisimizi wadogo wadogo sana, wengine wanakuwa wekundu, wengine wanakuwa weusi, lakini wadogo wadogo sana. Sasa huyu mwanachuoni Kalbi anasema yule sisimizi mduchu anaitwa dharra pia. Wengine wakiingia kwenye mkate hawatoki, utakushinda kuula. Unaona? Wale ndo dharra. Sasa amali yako ikiwa na uzito wa mdudu yule, Allah anasema madam ni yako haitupi, utaikuta, utapimiwa na utalipwa. Waqala Ibn Abbas, na mwanachuoni mwingine Abdullah ibn Abbas amesema, idha wada'ta rahataka, utakapoweka kiganja chako cha mkono, ala al-ardhi, juu ya ardhi, thumma rafa'taha, halafu ukakinyanyua kiganja chako. We weka tu hivi, halafu unyanyue kiganja chako juu ya ardhi. Fakullu wahidin mimma lasaqa bihi, punje yoyote itakayoganda kwenye huo mkono wako, mina turabi, katika mchanga wa pale chini, dharratun, hiyo inaitwa dharra. Kila punje moja iliyoganda kwa kuweka mkono ukauondoa, ile iliyoganda ndo inaitwa dharra, ndogo mno. Kwa hiyo wewe uwe na amali kama hiyo, kama ni ya kheri, hiyo ni amali yako na Allah haipotezi. Hakuna vitu vitadharauliwa hivyo vidogo vidogo basi vitupe. Chochote utakachofanya ni amali yako na unaikuta kwenye mizani. Waman yamal, na yoyote atakayefanya mithqala dharratin, amali yenye uzito wa dharra, sharran, kama ni shari, yarahu, atakuja kuiona kwenye malipo siku hiyo, haitupwi. Yani waman yafal min asharri, mtu yoyote atakayefanya katika matendo ya shari, zinata dharratin, yenye uzito wa dharra, minaturabi, hiyo ya mchanga, yajiduhu kadhalika, ataikuta vivyo hivyo. Wayalqa jazaahu alaihi, na atapata malipo ya hiyo amali yake ijapokuwa ndogo. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, wa hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala, huu ni mfano ameupiga Allah mtukufu, fi annahu, mfano aliyotupigia kwenye lugha aliyotumia, anatujulisha kwamba yeye la yaghfilu min amali ibni adama au la yaghfalu min amali ibni adama, hapotezei amali aliyoifanya binadamu, haghafiliki nayo, kasema hii ilinipita sikuiona, au hiyo ndogo tu acheni, msimalize karatasi kwa kurekodi kila kitu. Hatupi rekodi ya jambo lolote, saghiratan wala kabira, hatupi dogo wala kubwa. Ndo ujumbe anaotujulisha hapo. Wa huwa mathalu qawlihi ta'ala, huu ni mfano wa kauli nyingine ya Allah aliposema, inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan ila akhir alaya. Allah hadhulumu mtu amali yake aliyoifanya, hata yenye uzito wa dharra. Hapo ndo mwisho wa suratu Zalzala. Sumia sura samma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi alaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliita aya hii ya mwisho hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtume kaiita aya hii aljamiatu alfadhatu. Hii tungo au sentensi ni sentensi iliyochanganya na kujumuisha kila kitu, imekuja na uwasilishaji wa kipekee. Yani hapo pamezungumzwa kila kitu hapo. Unaishi we duniani umri wako mkubwa, mwingine unaruzukiwa miaka mpaka 100. Ndani ya miaka 100 umefanya vitu vingi. Allah kazungumza kwa lugha ndogo tu, wewe fanya hata mfano wa dhara utakuta huko matokeo yake. Kwa hiyo tangu ulipokuja duniani mpaka sasa hivi ulipo, ushafanya mengi mazuri na mabaya, na sijui kama una utamaduni au uwezo wa kujikagua, nimefanya mazuri mangapi na mabaya mangapi, thamani ya kazi yangu mpaka sasa nikiondoka leo ikoje? Sijui kama una uwezo huo. Kwa hiyo Mtume anasema hii lugha iliyotumika kwenye aya hii, yani ni lugha mjumuiko, imekusanya kila kitu, halafu uwasilishaji wenyewe ni wa kipekee. Alisema hayo Mtume hina suila, alipoulizwa an zakati alhumri, kuhusu kutoa zaka ya ngamia. Hawa humur ni ngamia wa kabila, katika kabila, katika ngamia wenye bei ni hawa wanaitwa humuru ni'am. Kwa hiyo watu walimuuliza, tukiwa tunamiliki ngamia wa aina hii zaka yake inakuwaje? Basi Mtume akajibu, akaitaja na hiyo aya kwamba wengine huuliza masuala technical questions, wanataka wakwepe kitu au wacheze mchezo kidogo kupunguza gharama. Kwa hiyo akawaambia, we tenda tu, kama ni ngamia, ngamia wameshawekewa nisabu yake, na ukifikia nisabu unatoa nini? Sasa ukiuliza technical questions kwa kutaka kukwepa majukumu, we fanya tu mwenyewe utakavyo, lakini ujue ukifanya kheri kama dhara utaikuta, na ukifanya shari kama dhara utaikuta. Faqala, akasema Mtume, ma anzala Allahu fiha shay'an illa hadhihi alaya alfadha aljama. Kuhusu hao ngamia wenu wekundu, Allah hajateremsha kitu akawataja ngamia wekundu, humru niami, mtatoa hivi, japokuwa ni ngamia wa kabila wenye bei kubwa kuliko ngamia wengine, lakini nyinyi binadamu ni watata. Akawasomea hiyo aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kwamba kuna kitu kimewekwa katika uwajibu wa sheria, lakini mtu atakapotoa na ziada, hii ziada ni yake mwenyewe. Kama kwenye siamu tumeambiwa aliyekuwa kashindwa kufunga kwa dharura alipe fidia, umefahamiana? Lakini fidia ni kutoa chakula anachoweza kula mtu mmoja. Allah akasema, lakini mwenye uwezo akasema atatoa zaidi ya chakula cha mtu mmoja, hiyo inakuwa ni nyongeza yake mwenyewe. Yaani ndo unajiongezea wewe huko. Baada ya kutoa chakula mtu mmoja kwa siku yangu moja ya kufunga, mimi nina uwezo wa kutoa chakula hata cha watu watatu. Make mwenyewe ninalima chakula cha kutosha ninacho, au ninafanya biashara uwezo huo nao, au nina hela nyingi mimi kwa biashara zangu naweza. Hii ukitoa zaidi, hiyo unaona kuwa unajizidishia mwenyewe. Sasa akawaambia tu, hapajaletwa katika aya yoyote kuhusu zaka ya humuru niami, lakini ninachofahamu mimi ni aya hii tu ambayo imejumuisha kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Bukhari. Kama ada, turudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno, tumalizie darsa yetu kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, Siku itakapokuja kutetemeshwa hii ardhi, huo mtetemeko wake mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na siku ardhi itakapokuja kutoa mizigo yake, kutupa mizigo yake. Waqala al-insanu ma laha, watu wakashangaa wakasema ina nini leo ardhi? Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itasimulia habari zake, itaongea. Kwa nini inaongea? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako kaiagiza, kaipa wahai ifanye hivyo. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu ashtatan, watu watagawiwa vikundi vikundi vyenye sifa na tabia zinazofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe kwa pamoja matokeo ya amali yao ile wanayofanania nayo. Faman ya'mal mithqala dharratin, basi hapa duniani anayefanya amali yenye uzito wa dharra, khairan, ikiwa ya kheri, yarahu, siku hiyo ataikuta, haipotei. Waman ya'mal, na atakayefanya mithqala dharratin, amali yenye uzito wa dharra, sharran, kama ni ya shari, yarahu, ataiona amali yake, matokeo ya amali yake. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.